Mahakama ya Hakimu Mkazi Kivukoni maarufu kama Kinondoni inatarajia kufanya uchunguzi wa chanzo cha kifo cha mwanamke aliyedaiwa kufia mahabusu katika kituo cha polisi Mburahati. Mwanamke huyo ni Stella Moses, ambapo uchunguzi huo utaanza Februari 17 ya mwaka huu 2023. Tayari mahakama hiyo imewaita wadaiwa katika shauri la maombi ya uchunguzi wa chanzo hicho cha kifo, ikiwataka kufika mahakamani hapo tarehe hiyo kwa ajili ya kuanza uchunguzi huo. Akizungumzia uchunguzi huo, wakili wa familia ya marehemu Stella, Peter Madeleka, amesema kuwa mahakama hiyo ilitoa hati ya wito huo Februari 8 ya mwaka 2023. Uamuzi huo wa kukubali kufanya uchunguzi ulitolewa na hakimu mkazi mkuu Franco Kiswaga Disemba 19 ya mwaka 2022 kufuatia shauri la maombi namba 3 la mwaka 2022 ambalo lilifunguliwa na shemeji wa marehemu Emmanuel Kagongo kwa niaba ya familia marehemu. Stella alifariki dunia usiku wa kuamkia Disemba 20 ya mwaka 2020 akiwa mahabusu katika kituo cha polisi Mburahati, Dar es Salaam, alikojisalimisha baada ya kupata taarifa ya kuwa alikuwa akihitajika kituoni hapo. Taarifa hiyo ilitolewa na jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni, ambapo ilieleza kuwa Stella alijinyonga, lakini familia haikukubaliana na maelezo hayo. Badala yake ikaomba ufanyike uchunguzi huru kujua chanzo cha kifo chake bila mafanikio. Ndipo baadaye miaka 2 baada ya mwili kuzikwa, familia ikaenda mahakamani kufungua maombi hayo ya uchunguzi wa chanzo cha kifo hicho. Wadaiwa katika shauri hilo ni mkuu wa jeshi la polisi IGP, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam na kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni. Wengine ni mkuu wa polisi wa wilaya ya kipolisi Mburahati na hospitali ya taifa Muhimbili iliyofanya uchunguzi wa kitabibu wa chanzo cha kifo cha marehemu, lakini haikuwahi kutoa taarifa ya matokeo ya uchunguzi huo. Ni taarifa kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kivukoni ama maarufu kama Kinondoni.